Ndio.
Wa kwake ukaachana naye.
Ndio. Ndio.
Steven yuko wapi?
Yuko hapa kwa Pole.
Nani huyo?
Kwa Pole.
Huyo kaka.
Ndio.
Na Steven sio yeye.
Ndio yeye.
Umewahi kuniambia?
Hapana.
Sasa mimi nimejuaje?
Nabii.
Yaani mimi namuona Steven. Kwa hiyo umeshaachana naye kabisa kabisa. Au bado mna?
Tuliachana naye tuna kama miezi 4 afu ameoa, ila sasa hivi ananitafuta.
Anakutafuta na baada ameoa?
Ndio.
Dada. Kaoa lakini bado anamtafuta huyu aliyemwacha. Hapo vipi? Ni mruhusu? Ni mruhusu huyu. Wewe dada nikuruhusu? Nikuruhusu upatana naye? Yesu. Na huyo mwingine? Na huyo mwingine aliyeolewa juzi au tumtimue?
Ndio.
Nimuondoe huyo eh?
Ndio, kwa sababu na yeye pia akaja kwa staili yake nyingine.
Ah, bwana wewe unakuja na staili yako.
Ndio.
La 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 la. Mbaya mbaya, noma noma. Noma noma. Dada, kwa nini umezembea mpaka Stephen akakuacha?
Ilikuwa tu ni pombe mama yake.
Eh. Lakini nikimuona Stephen karibu na wewe sio mtu mbaya.
Ndio. Ndio.
Ni nguvu tu, kuna umezidiwa nguvu. Jamani mimi simjui huyu dada. Unanijua?
Hapana.
Sasa mbona mimi nakujua?
Wewe ni nabii.
Eh?
Wewe ni nabii.
Namjua mpaka mume wako. Mitaa. Naona anakwenda, anachukua nyota yako na naona anakwenda kwa mtu anaitwa John. Wakati anaenda kwa John ambaye ni fundi. Naona John, unamjua Chief John?
Je,
Kwenu hakuna John?
hapana.
Hakuna John. Naona anaenda kwa John. Naona sehemu wanafyatua matofali. Wanachoma matofali ya kuchoma, hizi za kuchoma. Wakati naangalia anaenda. Na naona kuna kitu anafanya hapa na mzee mmoja mganga. Wanabadilisha vitu, wanatoa vitu vyako vyote. Mpaka nikiangalia katika ulimwengu wa roho, wanakupeleka huyo mganga, naona kama unafungishwa naye mahusiano. Yaani hapa katika ulimwengu wa roho huko na mahusiano na lijitu mganga.
Nimemkumbuka.
Umemkumbuka nani? John nani?
Jeni alikuwa shemeji yangu na tulishai kwenda naye kwa huyo mganga.
Kwa huyo mganga. Ehe.
Na huyo mganga kweli alimwambia kwamba alitaka niwe mke wake.
Yes, huyo. Hapo ndio huko wewe hapo. Sasa unahangaika unakuja huku, unakuja kutafuta nini wakati tayari uko kwa mganga? Yaani kwa mganga moja kwa moja. Sasa hivi wewe nyota yako iko huko. Kwa hiyo unapohangaika hata hivi na umestarabika, lakini ulienda kwa huyo mganga, huyo John anakupeleka. Naona amepeleka mpaka na huyo mganga ulimpa mapenzi. Bado.
Hapana, na sikuwahi kurudi huko.
Wala anakuja tu kwenye ndoto. Mama, Neema, Neema.
Ndio.
Wewe Neema. Wewe kuniambia? Nimejuaje? Ha? Bwana ananiambia kwa sababu damu yako ni group B. Bwana ananiambia kuna kitu ambacho anataka kutendee. Neema, umepata matatizo matatizo mara kwa mara sasa. Unapata shida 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 na umejitahidi kuwa mstaarabu lakini inashindikana. Unajitahidi, unajitahidi. Bwana akaniambia huyu Neema huyu kwa sababu ya hii shida ambayo inampata amekuja hapa muondolee, kwa sababu hata alikuwa anasikia sikia lakini haamini fulani hivi. Yaani umeshapita pita, kwa hiyo yaani naona tu sasa ndio hivyo. Kwa hiyo umeingia hapa lakini Bwana amekudirect uje nikuondolee shida zako zote kwa jina la Yesu.
Napokea.
Kuanzia leo hii nawasha taa yako.